Alisema siachivi. Alisema mimi naondoke kwa sababu ameomba ameomba yeye kuretire.
Sasa pia anapisha vijana. Alisema anapisha vijana. Ni nani kwanza tunamzungumzia? Sasa karibu kwenye maneno hapa. Jana
Ngoja kwanza. Umenivisha maneno umeniacha.
nimekuacha hewani.
Akati Kinana anaondoka aliwaambia anawaachia vijana.
Sio Kinana. Nilikuwa simaanishi Kinana.
Ndio maana nashangaa, ndio nasema mimi nimezungumzia kwa nafasi ambayo Wasira amerithi kwa Kinana.
Sio Kinana.
Kinana alipoondoka yeye aliomba kuretire kwa sababu zake. Sasa watu wanailazimisha kwamba Kinana alistaafu kwa sababu ya uzee.
Yeye anaitwaje uliniambia kwenye nani huko? Sawa, haina shida.
Pata.
Tamsikiliza kupitia hapa. Jana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa akiliaddress taifa
Ilikuwa ni hotuba ya mwenyekiti, nadhani ni hotuba ya kwanza.
ya kwanza kama mwenyekiti kwa Watanzania na wanachama wa chama hicho.
Achana na zile sijui ukaribisho kaambiwa ongea neno baada ya uchaguzi sijui zungumza neno no. Sasa jana ile ndio ilikuwa ni hotuba ambayo ilitanguliwa na shughuli nyingine.
Ndio.
Niliona kule Simiyu, baadaye mpaka Mara kwa makamu John Heche, watu yakawa ni maelfu.
Mara pia alipokelewa Heche. Kwa kifupi kazi zimeanza. Tunaweza kusema hivyo. Yaani harakati zimeanza.
Watu wakasema maelfu wajitokeza,
Tutakuja kukaa hapa tufanye tathmini ya kuona utofauti wa harakati hizi na harakati zile.
maelfu maelfu, mwingine sahani mamia.
Sasa hiyo ni macho ya watu.
Watu bwana, tunashangaa.
Nani alihesabu? Watu ukiangalia na macho hivi ni hapo inakuwa ni utaalamu wa mpiga picha na mtu anayeona.
Kasome comment. Nami nikataka baadaye nikampigia ambia Heche, nitaka tu kumuuliza vipi mamia maelfu. Nashangikia kwenye mtandao na mie sikuwepo eneo la tukio.
Kisa umechanganyikiwa.
Angeniua.
Sasa jana Chadema, mwenyekiti wa Chadema alikuwa akizungumza na miongoni mwa mambo mengi sana aliyozungumza, alizungumza pia kuhusu ile nani yao ya ile kauli mbiu yao ya no reform no election, ambayo watu walikuwa wakijaribu kuhoji ni ilikuwa ni wazo lake ambalo limekwenda kwenye chama ama ni maazimio ya vikao vya chama, kwa sababu hii ilianza wakati anafanya kampeni, si ndio hivyo? Kwenye kampeni zake ndo alikuwa anatembea na hii, lakini aliposhinda ikawa ndio inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndo watu wakaja kujua jamani, hii vikao vimepitisha, isije ikafika mwishoni huko baadhi ya watu wakawa wanasema kama wale walisema TLP nini, no election no development, wakawa wanasema hivyo wakatofautiana kwa
Speaking of TLP, Haji atakuwa tayari hapa saizi anakusikiliza vizuri kabisa. Ni mwanachama.
wakawa wanawaza. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu yeye akathibitisha kwamba bana, no reform no election ni maamuzi ya vikao vya chama.
Haya, na unajua hapo wanazungumza watu washajifungia.
Huyo hapo.
Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 au Novemba kama itakuwa kama ilivyokuwa 2020, tutegemee nini kwa tume hii ambayo imeengua wagombea wetu miaka yote ambayo tumeshiriki kwenye chaguzi, kwa wasimamizi wa uchaguzi wa ubunge, wa udiwani katika chaguzi zote? 2019 watu wale wale 2019 watu wale wale ndio tunaotaka wakatutendee haki mwezi Oktoba mwaka huu, wasiengue kama ambavyo wamekuwa wanaengua miaka yote. Tunategemea nini? Sasa ndugu zangu, maswala haya yametutafakarisha sana tangu mwaka jana, mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu fakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. Hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno.
Tunaposema tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa.
Haya, wale walikuwa wanasema wanasusia uchaguzi. Hawasusii, ila uchaguzi wanasema hautafanyika kama hakutafanyika hayo mabadiliko ambayo wanayataka.
Utafanyika kivipi sija?
Sasa hiyo ni swali la kumuuliza Lissu. Hata na nini nilimuuliza hapa siku ile, naibu katibu mkuu Golugwa kwamba mnaposema hautafanyika mnamaanisha nini? Akasema mtajua kwa nini, mtaona hautafanyikaje, lakini hautafanyika. Lakini sisi sio kwamba hatutashiriki uchaguzi, ila ni wote hawatashiriki uchaguzi. Yaani ni hautafanyika, hautakuwepo kama hawatasikiliza. Hebu tupe taarifa ya Azam kwanza tukae sawa.
Ziko burudani nyingi. Tarehe 15 Azam FC na Mashujaa watakipiga kwenye mambo ya michezo ya mpira. Februari 17 Yanga na Singida Big Stars. Februari 24 ni Mzizima Dabi, Simba na Azam. Lakini pia usikose kutazama draw ya CRDB Federation Cup hatua zijazo, itakuwa live pia kupitia Azam TV. Sawa. Burudani haijaishia hapo.
Sawa.
Kimataifa michezo Februari 15 itakuwa ni Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Tarehe 22 itakuwa ni Al Ittihad na Al Hilal, ni Saudi League hiyo. Na nikukumbushe tu vichekesho, tuzo na burudani pia vimejaa. Huku tarehe 16 Februari ni All Star Comedy Lineup ndani ya sinema zetu na Cheka TV. Februari 22 ni Tanzania Comedy Awards, tuzo kubwa kabisa za kwanza hapa nchini Tanzania, itakuwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Lakini Trace Music Awards itakuwa ni Februari 26 na itakuwa ni live kutoka visiwani Zanzibar. Utaitazama wapi? Ni kwenye chaneli ya Trace ndani ya Azam TV. Yote hayo na mengine mengi burudika nayo kupitia Azam TV. Burudani Sasa Burudani TV. Azam TV hatuachi kitu wala mtu. Burudani inatangulia, yani Azam.
Lissu amekuchanganya.
Hamna, yani una burudani nyingi.
Sasa mambo mengine ambayo pia aliyazungumza ni chama hicho sasa kuingia tena kwenye mfumo wa kuwachangisha wanachama kwenye kutafuta fedha za kufanya shughuli mbalimbali, ambapo Mheshimiwa Lissu alitangaza kwamba chama hicho kimeanza kampeni maalum kabisa ili kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama. Huyo hapa Lissu.
Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu,
Hiyo ndio alikuwa akizungumza kuhusu kuwahamasisha. Alitaja paka namba na nini huko kwenye mitandao yao wamepeana huko kwa ajili ya kuchanga fedha kwa ajili ya kuendeleza harakati, mipambano, inaitwa mapambano ya siasa zao. Sababu ndo kazi imeanza. Una hoja yoyote unataka ku
Yani nilikuwa nataka, yani najiuliza hela za nini? Chama, mapato ya chama yana chama kwenye misingi ya chama, mimi ninavyofahamu sasa, afu utanirekebisha, sawa? Vyama huwa vinatengeneza mikakati ya upataji wa mapato ili chama kiweze kujiendesha. Toa ruzuku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia wanapata. Kuna kadi za wanachama, michango ile, unalipia ile, si ndio?
Siku hizi wana digital kabisa.
Hazitoshi zile kwenye uendeshaji wa chama.
Inawezekana hazitoshi, na ndio maana wanatoka. Mimi sina wasiwasi na
Kwenye hiyo Kabla hujajua kama inatosha au haitoshi, kwa nini pengine baadhi ya watu wamekuwa na mashaka na hili? Utakumbuka kwenye kampeni za kutafuta hizi nafasi ambazo wako nazo kwenye uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwezi Januari akifanya mkutano na waandishi wa habari, aliyekuwa mgombea wa kiti cha umakamu Ezekia Wenje aliulizwa na waandishi wa habari kuhusu fedha za Join the Chain. Zile fedha zilichangishwa kuelekea maandalizi, lakini kubwa ilikuwa ni kuelekea kwenye mkutano mkuu wa chama 2022, si ndio? Mwenyekiti wa Join the Chain alikuwa Godbless Lema. Na hata alipoulizwa kwenye huyo mkutano Ezekia Wenje alisema fedha muulizeni Lema. Lile jibu kwa Wenje, kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa hana taarifa kwamba hizi zilienda wapi, ilileta maswali, ukawa mjadala mkubwa kweli. Baadaye ikaja kumlazimu katibu mkuu wa chama akaja kutoa ufafanuzi na akaja na data sasa John Mnyika kwamba kwanza fedha zilikusanywa kutoka akaunti mbalimbali, na fedha ambazo zilikusanywa alitaja kabisa idadi kwamba Chadema ilipokea kiasi cha shilingi milioni
Ndio.
114 kutoka kwenye akaunti mbalimbali ambazo zilitumika kwenye kuchangisha fedha. Sawa, na akakiri kwamba mwenyekiti alikuwa ni Godbless Lema na mambo mengine kama ambavyo alikuwa alihoji nani.
Wenje.
Haya yote yanazaa nini? Pengine watu wana maswali kuhusu michango mingi ambao wamewahi kutoa hawana majibu.
Miongoni mwa
Mchango wa gari pia uliishia wapi?
malalamiko, sio malalamiko, zilikuwa ni hoja na mitazamo wakati wa uchaguzi wao na hata kabla ya uchaguzi, nyuma kabisa, ilikuwa ni namna ya kuwa wawazi kwenye masuala yanayohusu faranga, fedha.
Mitazamo.
Na hata upande huu wa mwenyekiti wa sasa ulikuwa ukizungumza sana kuhusu kuweka wazi mipango ya fedha. Mimi niliamini au nilitamani kabla ya kuianzisha kampeni mpya ya kuchangisha, kwa sababu ndo wameingia madarakani, kuna mambo yalizungumzwa kwenye kampeni yalikuwa yana mkanganyiko, na nilimwambia Golugwa siku ile kwamba hapa hatuwezi kukubali kwamba yale yote kwenye kampeni yalikuwa ni uongo. Kuna mambo ya kufanyia kazi yakaja na majibu ya hadharani.
Na hadharani, kwa sababu yalisema hadharani, maanake wananchi pia na wanachama wanatamani pia kuyajua hadharani.
Kuna mambo ya kuja hadharani, bwana, tulisema hiki, tumebaini kipo hivi. Nilitamani kabla ya kuanza michango Chadema watueleze fedha zote za Join the Chain zimepatikana ziko wapi?
Mnyika alisema kwamba fedha zile zilikusanywa na zilikuwa milioni 114, na anasema hizo fedha zilitumika kwenye kulipa, alivyojibu kipindi kile kwamba walilipia gharama za mkutano mkuu 2022.
100 na kitu. Mkutano wa 2022 ambao kipindi hicho hawakutoa taarifa kama wamelipia. Lakini pia watueleze, sasa si watueleze sisi, wawaeleze wanachama na Watanzania fedha zilizochangwa kwa ajili ya kumnunulia makamu mwenyekiti wa kipindi hicho ambaye ni mwenyekiti wa sasa gari. Tukawa tunapata updates za kwenye vyombo vya habari mbalimbali kwamba zimefikia milioni 100 ngapi, sijui milioni 90 ngapi, sijui 60 ngapi, ziliishia wapi na gari ilipatikana wapi, kwa sababu mpaka kwenye kampeni siku ya mwisho ya mwenyekiti anashinda uchaguzi alikuwa na gari iliyokuwa na matundu ya risasi ambayo ndo gari yake inafahamika. Fedha zilienda wapi? Ili kuondoa wasiwasi hata kwa mtu ambaye anatamani kuchanga asiwe na swali wakati anachanga, kwa sababu tunazungumza hawa wameanza kama era mpya ambayo inatakiwa isiwe na maswali yale ambayo wenyewe walikuwa wakiyahoji mwanzo kwenye utawala ambao ulipita. Kwa hiyo ni lazima waje, natamani hata kama sio hizi mbili tu ya gari na Join the Chain, pia waje na dokumenti za wazi ambazo zinaonyesha hela ya chama zilivyo.
Na mimi kwa uchache tu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama kikubwa ambacho bila shaka kina wasomi, hawakosekani wataalamu wa fedha, hawakosekani wataalamu wa uchumi, kama ambavyo kina wanasheria na mawakili wazuri, hawakosekani hao wataalamu, si ndio? Siamini kama chama kimekosa mikakati ya ukusanyaji endelevu wa mapato ya chama, kwa sababu kusema changia tu, then what, nitachangisha mpaka lini?
Kwa wanachama.
Yaani utakuwa unamchangisha mtu kwa msingi upi?
Na haijaanza leo, imeanza muda mrefu, kwa maana yake haijawahi kutosheleza.
Yaani kwa nini mtu achangie randomly tu kwamba uchangia chochote ili tukijenge chama? Kwa nini chama hakianzishi mifumo kwamba kwenye jumuiya zake?
Najua
Najua kuna
wanaamini kwamba inatengeneza bondi pia na wanachama. Najua wanaamini hivyo kwamba huenda labda ukichanga mwanachama akiwa anatoa kila siku 2,000 yake inamfanya ajihisi yeye ni miongoni mwa Ni mmoja wapo wa wale ambao wanatakiwa kukilinda chama, najua, lakini ni fedha tunazungumza.
Lakini mifumo mizuri ya kifedha inaelekeza kuweka msingi mzuri kwamba fedha ya Exaudi nitakuwa ninaipata kwenye mchango wa kila mwezi kupitia jumuiya ya vijana. Huyu yuko Bavicha, kadi yake ya Bavicha atakuwa anailipia shilingi 2000. Kadi yake ya wanachama atakuwa anailipia shilingi 3000 kwa mfano.
Tuna miradi hii na hii na hii, chama kinapata hiki na hiki.
Na kwenye hizi fedha
Tuna miradi inaendelea hii ya chama, tunajua tutapata huku.
very simple. Chama kwa sababu huku ni kama kupitisha bakuli.
Kwa sababu hii pia tulizungumza kipindi cha uchaguzi cha uchaguzi wao kwamba hii inaweza ikapelekea pia. Nilimuuliza Golugwa siku ile hapa, na prefer kwa sababu alikuwa ananijibu, nilimuuliza mnakuelekea kwenye hizi changisha changisha, kuna muda hatuna pesa, kuna muda tunayo. Anakuja mtu anasema jamani, mimi na milioni 900 hapa na bilioni 2, karibu na uchaguzi huu, chukueni hii hapa tufanye tuendelee na siasa. Nataka kugombea hapa na bilioni 2, nataka kugombea, chukueni hii, mnaikataa kwa sababu si mmeruhusu kila mtu atoe pesa.
Wakisumiruhusu changia changia.
Anakuja mtu ana lengo nzuri na chama chenu, ana hela zake anataka kuzibwaga kwenu. Jamani, mimi ninataka kuchangia, lakini nachangia bilioni 3. Lakini ninachokitaka ni uchaguzi 2025, nataka niwanie urais hapa. Mnasemaje?
Chadema waweke mifumo mizuri ya upatikanaji wa mapato na uwazi. Tulipongeza sana na hakuna mtu ambaye anapinga namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameonyesha weledi kwenye kusimamia uwazi kwenye uchaguzi ambao wameufanya. Sasa huo uwazi ni mapema sana kuanza kuiuliza uongozi mpya, serikali mpya ndani ya Chadema kwamba uwazi utakuwa mkubwa kiasi gani, lakini pengine tuwape muda, tutaona kwamba hiyo michango itakuwa inaenda.
Uhamie kwenye fedha sasa.
Kwa nini michango inaenda kwenye yani inafikirisha.
Tusafisheni au wasafisheni kwanza wanachama kuhusu yale yote mliowaambia kuhusu fedha.
Dhambi zilikuwa ni nyingi sana kuhusu fedha,
Dhambi zilikuwa nyingi mlizozungumza kuhusu fedha. Safisheni kwanza
na kwa bahati mwenyekiti ndo alizungumza zaidi kuhusu kwamba fedha uwazi kwenye hela, na hakuanza kuzungumza kwa sababu ya kwenye kampeni.
kuhusu fedha.
Amesema tangu mwanzo, alisema hata hoja za Msigwa pia wakati mwingine zijibiwe.
Alianza kabla hata ya kampeni. Kwa hiyo ni vizuri akasafisha kwanza ile picha nzima ya watu kwamba Chadema kwenye swala la fedha wanaficha ficha iondoke. Alafu ndio ukija na michango sasa wanaambia jamani, mfumo wetu mpya wa kupata fedha ni huu. Lakini pia tusitegemee sana mifumo ya kuchukua hela kwenye mifuko ya watu.
Chama lazima kichangiwe, lakini mfumo wa kuchangia,
Lakini mfumo wa kuchangia lazima uwe wa uwazi.
nadhani mfumo ukiwa umenyooka inakuwa rahisi. Hata kule kwa sisi kwenye mambo yetu ya wamama tulitoka kule kwenye kwamba mwenzako akipata shida changa ulichonacho, yani hiyo tunafanya yes kwa mapenzi, lakini tunajua kabisa kwamba sikiza, kikundi chetu hiki ikitokea mtu ana send off ni 15,000, ikitokea mtu huyu ana shida hii ni 10,000.
Safi.
Na sasa hivi tumeenda mbali zaidi. Zamani ilikuwa ikitokea ndo tunachanga, lakini sasa hivi umewekwa mfumo kikatiba kidogo kwamba jamani, kwenye kikundi chetu hichi, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaumwa, tunapona, tunafiwa, tunakufa, tunafurahi. Kwa hiyo constant hela zetu, fedha zetu za kikundi zitakuwa zinatoka.
Hapa na hapa na hapa.
Hii ndo mchango. Wewe si ndo mwanachama wa kikundi? Wewe mwanachama utakuwa unatoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Hii ni kwa ajili ya hiki na hiki na hiki.
Ndio tunavyoishi kwenye maeneo.
Sasa kwa mfano hizi fedha zingie kwa uendeshaji wa chama au usafiri wa viongozi.
Zitafanyia nini?
Ndio hicho ambacho sasa nawaza kwa niaba ya
Zitanunua magari ya sio baadaye ndio uje uambiwe ile hela mliochanga mwaka juzi tulilipia mkutano fulani.
kama ambavyo sasa baada ya makelele mengi ya Join the Chain ambayo watu pia walitoa kwa moyo kwenye kampeni, tena yanaanza kuibuka kwamba hey, fedha zimeenda wapi jamani?
Ndio wakaamua kutoka wazi. Ndio wakaanza kusema sasa tulizitumia huku.
Jamani, kumbe fedha zilitumika vizuri tu, lakini kama kitu hakina majibu, mtu anaweza kuweka ajenda yake, mtu anaweza kusema maneno yake.
Anaweza kuweka ajenda yake
Kwa hiyo ni wakati sasa kuanza kufanya kwa vitendo, wazo usije mwishoni baada ya jambo kutokea.
jambo kutokea. Sawa, tukumbushe kuhusu Azam tena tuweze kuhitimisha hapo. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966. Kumbushe kuhusu Azam ndugu yangu. Burudani zinazopatikana huko.
Wana hasira lakini basi. Kupitia Azam TV burudani ziko. Februari 15 Azam FC na Mashujaa watakipiga. Februari 17 ni Yanga na Singida Big Stars. Februari 24 ni Mzizima Derby.
Simba na Azam. Kimataifa Februari 15 ni Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad na Al Hilal. Hii ni Saudi League, sawa eh? Nikukumbusha kama unapenda kucheka, vichekesho, tuzo na burudani zaidi ziko Azam TV.
Ndio.
Tarehe 16 Februari ni All Star Comedy Lineup. Hii ni ndani